Japo Shebesh hakuweza kuhudhuria uzinduzi wa kampeni za Jubilee hapo jana, hii leo alikuwa radhi kuhakikisha kuwa hakuna litakalomzuia kuorodheshwa kwenye msururu wanaotafuta kiti cha mwakilishi wa wanawake Nairobi. Ambulensi ikimtoa kwenye kitanda cha hospitali ya Nairobi ambapo amekuwa kwa wiki nzima akiuguza mguu. Wafuasi wake ambao walikuwa wakimsubiri katika uwanja wa Kasarani wakizidiwa na huzuni kubwa. Shebesh ambaye alionekana mchovu akifanya kila aliloweza kuhakikisha ameendelea na shughuli hiyo hadi tamati. Matunda ya uvumilivu yakiwa cheti cha kumruhusu kuwania. Wengine 10 walipitia taratibu za IEBC kutafuta kiti hicho, wakiwemo Esther Passaris wa chama cha ODM, Regina Ndambuki wa chama cha Wiper.
Mambo ya independent itatuharibia kura Nairobi. Mi naomba Peter Kenneth ni rafiki yangu na wale wengine ambao wameenda independent. Kama tutaenda sana na hii kubishana independent na Jubilee, Uhuru atapoteza kura. Kwa nini tusikae kwa meza moja?
Katika kaunti ya Narok, wafuasi wa wagombea wa chama cha CCM na Jubilee wakipimana nguvu nje ya afisi za IEBC. Margaret Nkumum wa KANU, Lydia Masikonte wa CCM na Soipan Kudate ni miongoni mwa wagombea watano walioidhinishwa na IEBC Narok. Huko Kwale, Zainab Chidzuga wa chama cha Jubilee, Zuleikha Juma wa ODM na Fatma Tabwara wa PDR walipata vyeti vya kuwaruhusu kugombea katika kinyang'anyiro cha Agosti.
Pia ni sisi viongozi kwanza tuwathibitishie wapigaji kura wetu ya kuwa sisi tumekomaa.
Mimi kwenda kurudi kwa wananchi, niende kuwaomba waniregeshe tena katika mamlaka ambayo niko nao, na nina imani wataniregesha kwa sababu ya yale mambo ambayo nimeweza kuwatendea kwa ule muda ambao nimekuwa katika mamlaka.
ODM ni 6 piece. Tutachukua Kwale na itakuwa zaidi ya mwaka 2013.
Florence Wauda wa chama cha VDP naye akiwasilisha stakabadhi zake Mombasa, sawia na wenzao wa Uasin Gishu, ambapo Gladys Shollei anayewania kiti hicho kwa tiketi ya Jubilee alipata cheti chake licha ya tetesi za awali kutoka shirika la kijamii kuhusiana na sura ya 6 ya katiba inayohusu maadili. Shollei atamenyana na wengine 7 wakiwemo mwakilishi wa tiketi ya ANC, KANU, ODM na wawili wasio na vyama.
That it is the same civil society that attempted in 2012, 2013 to prevent the current president and deputy president from running for political office.
Tatu pia wakiidhinishwa kugombea katika kaunti ya Nakuru wakiwemo Gladys Wangoi Karoga wa KANU, Zipora Modhoni Kimani ambaye ni mgombea huru na Gladys Jemuge Kamuren wa chama cha Mashinani. Wagombea 10 wanamezea mate kiti hicho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.